Mchakato wa kuhamasisha umma kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027 umeendelea katika kaunti mbalimbali huku Wakenya wakitoa maoni kinzani kuhusu mswada huo. Katika kaunti ya Nyandarua, wakazi wanaitaka serikali kutenga fedha za kutosha katika wizara ya elimu huku wakielezea wasiwasi wao iwapo maoni yao yatatiliwa maanani. Katika kaunti ya Nyandarua, shughuli ya kuhamasisha umma kuhusu makadirio ya bajeti mwaka 2026 mwaka 2027 ilifanyika katika jengo la hazina ya kitaifa Oljororok CDF Hall, huku wakazi wakitaka serikali itenge fedha zaidi kufadhili masomo na pia miundo misingi. Hii ni kutokana na changamoto ambazo wanafunzi wamekumbana nazo shuleni.
Capitation bado tungetaka iongezwe kwa sababu hata ile bursary allocation ya NCDF ikiongezwa, kuna mahitaji mengi sana ya wanafunzi hapa Nyandarua ambao pengine wakipata usaidizi zaidi wa pesa wataweza kujimudu na kusoma vile kulingana na ndoto zao.
Wakazi wengi ambao wamehudhuria siku ya kwanza ya uhamasishaji wa umma wanahofu iwapo maoni wanayotoa yatatiliwa maanani na kujumuisha katika bajeti ya mwaka 2026 mwaka 2027.
Finance bill yenye watu walipeana opinion yao kama ile ya 2024, wakati tulikuwa tunasema reject finance bill, lakini wakati tulikaa kidogo, unasikia mtu mwingine anajiita ati Kimani Ichung'wah anasema hata wakati hata mkikataa tulipitisha polepole, tulipitisha polepole. Today, are you going to follow what we have done, we have said here?
Mbunge wa Oljororok Michael Muchira aliwaahidi wakazi kwamba maoni yao yatajumuishwa katika makadirio ya bajeti.
Nataka kuhakikishia wananchi ile maoni yote wametoa tutaiweka kwa report na tutaipeleka hapo mbunge, na niko na imani kwamba hiyo maoni yatawekwa uzito.
Shughuli hii inatarajiwa kufanyika katika kaunti 16 leo na kesho. Kaunti hizi ni pamoja na Kitui, Garissa, Homa Bay, Nairobi, Busia, Kirinyaga, Taita Taveta, Tana River, Marsabit, Kajiado na Meru.